Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kupata nafasi hii, lakini kwa haraka kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mama Anne Kilango kwa sababu amechukua sehemu nzuri kabisa ya mchango wangu ambayo sitaweza kuisema vizuri kama yeye. Kwa hiyo pengine nikifika hapo nitaachia muda ili watu wengine wachangie. Namshukuru kwa hilo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuweka kwa vitendo dhana yake ya 4R ambayo dunia nzima inaitazama kuona nini kitafanyika kama ambavyo amekusudia. Kuna wakati nilipata fursa pamoja na wabunge wenzangu kukutana na wabunge wa bunge la nchi nyingine kubwa, na walionyesha kwamba wanatazama kwa makini sana kwamba dhana hii na utekelezaji wake utafikia wapi. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ambayo nadhani pia wanaiona. Lakini la pili, nishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe pamoja na waziri wa nchi na naibu. Kwa kweli wameleta jambo hili kimkakati vizuri sana na kwa kiasi kikubwa tumewaelewa. Nishukuru pia kamati yetu ya Utawala, Katiba na Sheria kwa ripoti yao nzuri ambayo inaturahisishia uchangiaji katika siku hii ya leo. Mheshimiwa Spika, mbele yetu tuna hii miswada mitatu. Mswada wa kwanza wa sheria ya Tume ya Uchaguzi, mswada wa pili wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ambao huu unachanganya sheria tatu kwa pamoja, halafu na mswada wa tatu wa marekebisho ya sheria ya vyama vya uchaguzi pamoja na ile sheria ya gharama za uchaguzi. Mheshimiwa Spika, miswada hii pamoja na kwamba ni miswada tofauti, lakini inahusika na eneo moja, ina kitu kimoja in common, yani cha pamoja, kwamba inashughulikia na mambo yanayohusiana na uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa wanaopenda kusoma historia, ukisoma historia utabaini kwamba sheria za uchaguzi ni moja kati ya eneo la sheria ambalo limepitia kwenye mapambano makubwa sana, na linapitia kwenye mapambano na harakati kubwa sana kwa sababu ya umuhimu wake. Sheria za uchaguzi ndio zinazoamua nani atawale, nani awe madarakani, aongoze na nani na aongoze kwa muda gani. Kwa ni eneo ambalo lina ugumu sana, na mara nyingi watawala wengi duniani wamekuwa wazito sana kupanua wigo na kuruhusu michakato ya kidemokrasia kuingia katika sheria za uchaguzi. Na kwa hiyo kama ambavyo nitakavyoeleza hapo baadaye, Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita kwa eneo hili kwa kweli wameonyesha mfano wa pekee sana. Tukienda na mifano michache, Mheshimiwa Spika, juu ya harakati katika sheria za uchaguzi, amezungumza kidogo wajina wangu Mheshimiwa Kakunda Joseph kwamba Marekani ambayo ilipata uhuru mwaka 1776 iliwachukua karne nzima kuingiza mswada wa marekebisho ya sheria itakayopanua wigo wa uchaguzi na kuwaruhusu pamoja na watu wengine kuwaruhusu wanawake. Iliingia mwaka 1878. Ikapingwa, watu wakapambana, wakaenda mahakamani, wakafanya maandamano, lakini haikuwezekana mpaka mwaka 1920 katika marekebisho ya 19 ya katiba ya Marekani ndipo waliporuhusu wanawake kupiga kura. Na kilichowasaidia hapa ni kwa sababu wanawake walishiriki kwenye vita kuu ya kwanza, wakaona sasa hawa kama tunaenda nao vitani iweje kura wasipige. Uingereza yenyewe ambayo haikuwahi kutawaliwa na mtu yoyote, wanawake walianza kupiga kura 1928 kwa sheria iliyoitwa Equal Franchise Act. Ujerumani walitangulia kidogo, walianza kupiga kura wanawake 1918 kwa sheria iliyokuwa inaitwa Imperial Elections Act. Na pamoja na kwamba hapo wameruhusu angalau wanawake, lakini bado watu ambao hawalipi kodi, wale maskini ambao hawana kazi yenye kipato kinachoweza kukatwa kodi au hawana biashara, walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura. Kwa sababu nini? Watawala wanataka wapiga kura wao wachache ili waweze kuwa control, waendelee kubaki madarakani. Kwa hiyo ukiona kiongozi aliyeko madarakani Anaita watu, wadau, vyama vya siasa, viongozi wa dini, sijui waganga wa kienyeji, watu wote, jamani, leteni maoni kwamba tuendeje katika uchaguzi huu, na akakubali kufuata maoni yao. Huyo kiongozi kwa kweli anapaswa kuitwa bingwa wa demokrasia kwa sababu ameonyesha kwa vitendo. Ndivyo mimi ninavyomtazama Dr. Samia Suluhu Hassan katika mchakato huu, kwa sababu sheria hii kama ambavyo nyote mnafahamu, mswada huu mpaka ufike hapa ulianzia kwanza kwa wadau wengi tu bila idadi na ruksa, wakaleta maoni. Yale maoni ndio sasa serikali ikatengeneza mswada ikaileta hapa bungeni, pamoja na kwamba yalishachangiwa, lakini wale wale pamoja na wengine wakaruhusiwa tena kuja kwenye bunge kutoa maoni, na leo hii inaletwa hapa bungeni, tunaendelea kuchangia. Kwa kweli ni moja kati ya sheria ambazo zimepita kwenye chujio kali sana. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tutaweza kupata sheria nzuri kabisa ya uchaguzi yenye viwango. Mheshimiwa Spika, kipimo kikubwa sana cha sheria ya uchaguzi, sheria bora ya uchaguzi duniani ni kitu kwa kizungu wanaita universal suffrage. Universal suffrage ni ujumuishi, yani ni kwa kiasi gani sheria inajumuisha watu wengi kupiga kura, ambayo hiyo inaitwa active universal suffrage, kuto kumwekea mtu yeyote kikwazo kupiga kura. Na passive universal suffrage ni kwa kiasi gani sheria inaruhusu watu kugombea, kupigiwa kura. Sasa mimi nimeangalia sheria yetu, kwa kweli sioni mahali ambapo inambagua mtu kumzuia asipige kura au inambagua mtu kumzuia asichaguliwe. Lakini hapa lazima tukubaliane, hakuna haki ambayo haina sharti hata moja huku duniani. Hapa tulipo wote tuna haki ya kula chakula, lakini huwezi ukaingia na sahani ya ubwabwa hapa ndani ya ukumbi kwa unakula. Mimi Mpare nitaingia na makande, Mheshimiwa Ole Sendeka ataingia na loshoro na vitu vingi. Haiwezekani. Ukitaka kula lazima uende wapi? Kantini, si ndio? Sasa sheria hii ina masharti ya kuweza kufikia baadhi ya haki zilizomo, lakini haya masharti yote ni yale masharti halali, masharti reasonable, labda kwa kutumia neno la Kiingereza, ambayo yanaruhusiwa katika sheria. Hakuna haki ambayo inakwenda tu hivi hivi bila kuwa na masharti. Mheshimiwa Spika, sheria hizi zote ambazo zimekuja hapa, miswada yote ambayo imekuja kwa ujumla wake ni pamoja na mambo mengine, lakini inatekeleza pia ile sura ya kwanza sehemu ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaanzia ibara ya kwanza mpaka ya 28, article 1 mpaka article 28 ya ile sura, ambayo inazungumzia juu ya haki za msingi ambazo pia iko kwenye ule mkataba wa haki za binadamu ambao uliingia kwenye katiba yetu mwaka 1984. Kwa kitu hiki, jambo hili linalofanyika si jambo tu la sheria zetu za ndani, lakini pia ni kutimiza pia masharti ya mikataba ya kimataifa ambayo tumeingia, ikawa ni pamoja na Universal Declaration of Human Rights. Kwa hiyo tunafanya jambo ambalo ni kubwa sana katika historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, twende hata kwenye mifano hapa. Amezungumza pia wajina wangu Joseph Kakunda. Ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa Mheshimiwa Rais madaraka kamili kuteua tume ya uchaguzi, na natumia neno lile la kisheria shall, yani kama anavyoona yeye kwa hiari yake ana haki ya kutengeneza tume ya uchaguzi. Lakini kwa mujibu wa sheria hii, serikali imeona na sisi wabunge tumeridhia kwamba mamlaka hayo Mheshimiwa Rais ayaachilie kwanza, yaanze kutekelezwa kwa kushirikiana na watu wengine, kwamba usaili ufanyike ndio yeye aletewe. Hii ni kwa hiari tu, lakini hata angeamua kuendelea bado hajavunja katiba. Kifungu cha 6 cha ile sheria ya uchaguzi sura ya 343 kama ilivyokuwa, pia kwa mandazi anapewa mamlaka ya kumteua mkurugenzi wa uchaguzi. Lakini hata hili nimeona mapendekezo ya serikali wanasema kwamba hata hili tuliweke katika mazingira ambayo rais atashare haya madaraka na wale ile kamati ya usaili. Huu ni uongozi shirikishi ambao kwa viwango vyote uongozi shirikishi ni uongozi bora. Mheshimiwa Spika, mara nyingi malalamiko ambayo yamekuwepo juu ya sheria yetu toka siku zote hapa yamekuwa katika mambo ya kimuundo muundo. Huyu anakuwa anashika nafasi mbili na kadhalika na kadhalika. Lakini vizuri tukakumbuka kwamba Muundo una umuhimu wake, lakini chenye umuhimu mkubwa zaidi ni sheria yenyewe. Unaweza ukawa na muundo mzuri sana, mtu akapatikana kwa mchakato mzuri sana wa ushindani na kila kitu, lakini bado sheria ikamuongoza kufanya kitu ambacho ni kikawakwaza au kikavuruga uchaguzi kwa ujumla. Iko nchi moja hapa ambayo tunaisifia mara nyingi kwamba wana katiba nzuri, wana tume nzuri sana ya uchaguzi. Alipatikana mwenyekiti kwa mchakato mkali kweli kweli wa ushindani, akakaa pale, mwenyekiti bora kabisa. Lakini kumbe kwenye kanuni kuna kanuni ambayo inamruhusu kutangaza matokeo akiwa peke yake bila tume. Kwa hiyo mambo yakaenda, wenzake wakasusa wakasema, kwa hili bwana hawezi kutoboa. Akaenda akatangaza matokeo. Wakaenda mahakamani, mahakama ikaishia kulalamika tu kwamba huyu jamaa amepewa nguvu nyingi mno, lakini ni sheria ambayo ilikuwemo ndani ya kitabu. Kwa hiyo muundo ambao umekuwa ukilalamikiwa siku zote, muundo wa tume yetu, tukumbuke kwamba ndio huo huo ambao toka mfumo wa vyama vingi umeanza mwaka 92 ulikuwepo, lakini kila mwaka demokrasia imekuwa ikiendelea kukua, katika maana kwamba vyama vimeendelea kuwa na wabunge wengi ndani na demokrasia ndani ya bunge, na demokrasia yetu kwa kweli imekuwa ikikua. Mheshimiwa Spika, kwa muda mfupi uliobakia basi niguse lile eneo ambalo Mheshimiwa Mama Anna Kilango alishalizungumza vizuri sana. Mheshimiwa Spika, kwenye sheria ya hii sheria ya inayohusiana na sio tume ya uchaguzi ya nani ile nyingine ile sheria ya vyama vya siasa imeelekeza kwamba kila chama lazima kiwe na sera ya jinsia katika katiba yake. Ni sahihi kabisa. Chama cha Mapinduzi tulikuwa nayo na ndio maana tunao wabunge bado tunayo na tutaendelea kuiboresha. Lakini sera ikikaa peke yake, hata kama ni nzuri kiasi gani, haiwezi kusaidia kitu. Ni lazima iwe backed na sheria. Kwa hiyo pamoja na maneno mazuri sana aliyosema Mheshimiwa Mama Anna Kilango, mimi nakubaliana naye na kuongeza kwamba ile sura ya 7 ya sheria ya uchaguzi wa madiwani, wa rais, madiwani na wabunge, basi ifanyiwe marekebisho pale, kiingie kifungu ambacho kitatamka dhahiri kwamba masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ni kosa na adhabu yake pale itamkwe. Na itupe raha tu kwa sababu Mheshimiwa Mama Anna Kilango amezungumzia zaidi upande wa wanawake, lakini jinsia ni wote. Itasaidia hata wanaume, itasaidia watu wote kwamba tunapokuwa katika uwanja wa uchaguzi, basi masuala yale ambayo yanaingia katika kuvuruga usawa wa kijinsia ambayo kwa sasa ni ajenda ya dunia inayogusa uchumi, inagusa siasa, inagusa kila kitu, basi yasije yakavurugwe. Mheshimiwa Spika, mimi naomba kuunga mkono hoja ya 100% na naamini kabisa sheria hii ni moja kati ya sheria bora ambazo tunaenda kuzitunga. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.